Ya mtazamaji, niko na mtoto ambaye ni wa kwanza kwa mama ambaye alikuwa amefungiwa kwenye chumba cha nje, na mtoto huyu yuko darasa la sita, lakini pia sauti yake tutakwenda kuibadilisha ili tu watoto wenzie hata wakiona hiki au wakisikia wasiweze kujua ni nani, kwa sababu hii ni aibu kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kimewaathiri kisaikolojia, kwa sababu hata ukiwatizama walipokuwa wanawasiliana na baba yao, hata wakitizamana kwenye macho inaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wakimwogopa yule baba. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Okay, unajisikiaje?
Najisikia.
Usianze kulia, usilie, sawa? Mbona macho yameanza kutoka machozi na tunaongea tu. Mi sio polisi, mi si ni kama mama yako. Una miaka mingapi?
12.
Miaka mingapi?
12.
12. Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Ongea kwa sauti kidogo, sawa?
La sita.
Unasoma darasa la sita. Tumekubaliana usilie. Si tumekubaliana? Si uko kwenye mikono salama sasa hivi? Si nimesha kutoka kwenye ile mikono ya baba anayekufanyia ukatili. Sasa hivi si uko na mimi? Kwa hiyo usilie, sawa? Nataka tuongee. Tumeelewana? Baba amekuwa akikufanyia nini?
Alikuwa akiniingia kote kote na alikuwa akini mara kwa mara.
Anakuingilia kote kote. Mama anakuwa wapi?
Mama anakuwa hayupo.
Anakuwa hayupo. Uliwahi kumwambia mama kama baba anakufanyia hivyo?
Nilimwambia juzi juzi.
Ulimwambia nini?
Baba alikuwa akinitishia na panga. Akiniambia ukikataa na kusukizi na kuchoma na panga.
Na mwalimu uliwahi kumwambia?
Hapana.
Ulivyomwambia mama kama baba alifanya hivyo, baba alifanya nini kwa mama?
Mama alivyomhadisia baba, baba akampiga mama. Tukawa tena akaja akaniambia hivi, baba, hautaonana tena na mama yako, nitawatenganisha.
Akampeleka wapi mama?
Mama akampeleka nyumba kubwa, sisi tukakaa huku mbele.
Kwa hiyo wewe ulibaki na baba huku mbele?
Ndio.
Na baba aliendelea kukuingilia?
Ndio.
Na wadogo zako walikuwa wako wapi baba wakati anakuingilia mlivyotenganishwa na mama?
Alikuwa amelala.
Wadogo zako wale waliwahi kukuambia kama baba alijaribu kuwaingilia?
Ndio.
Wanasoma darasa la ngapi?
Mmoja anasoma la nne, mwingine anasoma la tatu.
Pole.
Asante.
Wewe ni mtoto mzuri. Si unasoma darasa la sita?
Ndio.
Unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Unataka kuwa nesi au unataka kuwa mama wa nyumbani au unataka kuuza vitumbua au unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa nini unataka kuwa mwalimu? Leo tumefanikiwa kumkamata baba. Si uliona?
Ndio.
Unatamani baba afanywe nini?
Ikiwezekana afe.
Ikiwezekana?
Afe.
Hebu nirudie kwa nguvu.
Ikiwezekana afe.
Afe. Kwa nini? Acha kulia. Mtazamaji wa makala hii, mi naomba niache kumuuliza mtoto maswali kwa sababu yule wa kwanza amesema hataki tena kumuona baba yake. Huyu anasema anatamani baba yake afe. Inaumiza sana. Japo sio maamuzi mazuri, na huyu bado ni mtoto mdogo. Mtoto anadiriki kusema bora baba afe. Sio neno zuri, lakini kutokana na kile baba ambacho amekuwa akiwafanyia, mtoto amediriki kusema neno kubwa kama hilo kwa mzazi wake. Yule wa kwanza amesema anatamani baba yake asirudi kutokana na kile alichokuwa anawafanyia watoto hawa. Ma, usilie, mtoto huyu analia jamani. Laiti mngekuwa mnaona huyu mtoto uso wake. Ukiwa huna roho ngumu huwezi kuendelea kuongea na hawa watoto. Kwanzia nimewapata, kwanzia tumemchukua baba yao, ni wanalia tu. Ni jinsi gani ambavyo wameathirika kisaikolojia.
Baba anakunywa pombe?
Hapana.
Analewa nini baba? Wakati mwingine baba anakuwa amelewa. Wewe unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ndio.
Baba anafunga?
Mi sijui.
Wewe hujui. Mama usilie tena. Sawa. Na hata ukienda shuleni wakikuuliza kuna kilichotokea, waambie hamna chochote. Sawa?
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Ya mtazamaji, tunakwenda mwishoni mwishoni. Watoto hawa tunao kwenye kituo chetu cha kulelea watoto Nifo Hope Center, lakini mama yao hali yake ilikuwa sio nzuri kidogo, hivyo amerudi nyumbani na tutaenda kuzungumza naye ikiwezekana hata kesho, ili tujipatie kile alichonacho yeye ndani ya moyo wake. Lakini pia tunaye dada hapa ambaye yeye ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kutupigia simu kwamba kuna tukio la ajabu limetokea huku mtaani kwetu. Tutazungumza naye yeye kama moja ya wadau wa Nitetee Foundation. Kwanza atuambie alipata wapi namba zetu za simu na je, alijuaje kwamba sisi tunahusika na jambo hili ambalo limetokea siku ya leo. Karibu sana na hongera kwa kupigania hili jambo.
Asante.
Hebu niambie ni nini kilichotokea na namba zetu za simu ulipata wapi?
Namba zenu za simu nilizitoa kwenye unga.
Unga wa Nifo Miracle.
Kwa hiyo nikawa nimeisave kwenye simu. Sasa yule ni mamangu mdogo.
Mke wa huyu bwana.
Ni mamangu mdogo. Basi akanitumia hiyo message jana. Akaniambia kwamba mimi huku mwanaume amenifungia ndani na siku 3 sitoki ndani. Nikamwambia hivi ni kweli au unanidanganya? Akaniambia hivi ni kweli, afu ameniandikia talaka. Nikamwambia uko serious? Akaniambia eh. Nikamwambia sasa hivi kutokana na hali yangu ya kwenye mfuko hiyo jana sikuwa vizuri. Nikampigia yule dada, nikamtumia hiyo message, nikamuelezea kila kitu, nikamwambia mimi niko vibaya, labda tujaribu tutafanyaje, tutaenda kesho.
Mlipofika pale, mlikuta huyu mama amefungiwa kweli au ilikuwa ni maneno?
Alikuwa amefungiwa kweli, alikuwa chumbani kafungiwa.
Na kwenye hicho chumba kulikuwa kuna nini?
Hamna kila kitu, baba katoa kila kitu, hamna godoro, hamna, yani nguo zilizopo ni zile ni ndogo tu za watoto. Kwa hiyo alikuwa analala chini hapa hapo kwenye sakafu na watoto wake.
Hawa wadogo.
Hawa wadogo.
Na wakati umefika pale mlifanya utaratibu gani mpaka kabla hujanipigia?
Nilipofika pale nikashauriana na dada yangu. Tukasema sasa hapa tufanyeje? Nikamuuliza kwanza mama yangu, mama, huko tayari kwa lolote nitakalo kufanyia? Akasema niko tayari. Nikamwambia baadaye sitaki lawama. Labda mnarudiana na mume wako, labda unaona unasema huko kwa watu kwamba wewe mtoto wa dada yangu alivunja ndoa yangu. Akaniambia hamna, niko tayari. Tulivyotoka hapo tukaenda kwa mwenyekiti, tukamtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti ndo amekuja kuja. Kwanza tumefika pale tukamuelezea mwenyekiti kila kitu, akaniambia hivi twende. Tukapandisha naye pale mlimani. Kufika pale tukamgongea huyo baba. Ile baba huyo mwenyekiti anamgongea, fungua Bashiru, fungua mlango, hataki. Fungua mlango, fungua mlango, hataki. Sasa hapa mwenyekiti akasema tena nifanyeje? Ndio akawa amempigia simu. Anaitwa
Yule mgambo tuliyemkuta huu na
ni wakina nani hawa? Hawa akampigia simu mtendaji.
mtendaji.
Ila akawa amemwambia kwamba njoo na polisi.
Maana huku kuna tukio hivi na hivi hivi na hivi limetokea, lakini tunamgongea huyo baba afungue mlango, hataki. Walipofika pale na wenyewe wakagonga, wakaita Bashiru, Bashiru, hafungui, Bashiru, Bashiru, hafungui. Tukazidi basi tumekaa hapo. Basi yule mgambo
Wakati huo mmeshamtoa mke wake kwenye kile chumba alichokuwa amefungiwa. Kwa hiyo mlikuwa naye nje pamoja.
Tulikuwa naye pale nje na mtoto wake huyo wa kiume, wengine bado walikuwa wapo shule. Ndio baadaye yule binti yake, lakini hapo kabla sijakupigia simu, nikaangalia kwenye simu, lakini msina namba ya Flora. Si huwa nasikia kwamba huwa anatetea haki za watoto na wanawake, anatutetea. Nikasema hebu ngoja nimpigie simu. Ndio nimepiga simu, ikapokelewa kule ofisini. Wakaniambia una shida gani? Nikamwambia nilikuwa na shida naye sana, mimi niongee naye. Wakasemaje, tuelezee tu tutamwambia. Ndio nikawa wameniambia hivyo, nikawa nimepiga simu, wakawa si wakaniambia hebu kata kwanza dakika kama 5 hapo tutakupigia. Ndio baadaye wewe ukawa umefanyaje? Ukawa umenipigia. Basi huo muda mtoto wake akatoka mle ndani akawa anaita anapiga kelele.
Huyu mtoto mkubwa wa kike.
Huyo mkubwa, lakini babake anamwambia ukifungua na kuua. Sasa ile mtoto akawa anatangatanga mle ndani, akawa anatangatanga mle ndani. Baadaye ndo majirani waliokuwepo pale wakawa wamezunguka huku nyuma huku kuna ukuta. Wakawa wamepanda hivi wanachungulia kwa ndani. Kuchungulia ndo mtoto anasema nataka kufungua, baba anakataa. Baadaye huyo mgambo akawa anamuita na mwenyekiti kwamba fungua mlango. Huyu naye baba mwenye mji anauliza kwani kuna nini? Wanamwambia wewe fungua mlango kuna usalama. Basi
Wakati huo amejifungia ndani na binti yake.
hapo binti alikuwa ameshatoka.
Ametoka nje.
Yumo humo ndani.
Lakini hajafungua geti.
Bado hajafungua geti.
Ametoka chumbani walikokuwa na babake akatoka nje.
Akatoka nje. Basi ndo baada akasema nafungua, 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 nafungua. Kumbe kuna vitu alivyokuwa navyo. Baadaye akaenda akavitupa chooni, akachukua na maji akamwaga humo chooni. Kumbe ilikuwa ni madawa. Basi baadaye hapo ndo akasema haya nawafungulia, ndo ametufungulia pale. Ndo nawe nikaa nawasiliana na wewe ukaniambia nakuja msifanye kitu chochote. Kwa hiyo ndo baadaye binti akawa ametoka nje akanikumbatia akaanza kulia. Ndo akaanza kunielezea sasa baba yake alichokuwa anamfanyia.
Akiwa mle ndani.
Akiwa mle ndani akamwambia hivi, vua nguo. Mtoto anasema baba unataka kunifanyia? Akamwambia hivi, vua nguo nitakuua. Sio akamvua zile nguo. Baada ya kumvua akamwambia panua miguu. Panua miguu.
Na wakati anamfanyia hivyo mama yake huku chumbani alikuwa anasikia.
Mama hawezi kusikia maana amefungiwa huko. Alikuwa hawezi kusikia.
Ni nyumba ya nyuma.
Anamwambia panua miguu. Sasa mtoto tena anakataa. Baba yake anachukua mti, anataka kumchoma sehemu zake za asili, kwamba kwa nini unakataa? Huyu baba huyu akamwambiaje, baba mimi sitaki, nimeshajua kila kitu na ukinisema sehemu yoyote na kuua. Kwa hiyo mtoto akawa anaogopa, akawa anakaa analia.
Na nikuulize kitu Adivera. Nyie mwanzo mlikuwa mnajua kama huyu baba anaingilia watoto wake?
Mwanzoni ila huyu mdogo nilikuwa bado sijajua. Ila mimi huyu mkubwa mamangu mdogo alikuwa ananiambia. Lakini akiwa akiniambia, naomba mama mdogo, kwa nini hata yani usichukue yani sheria yoyote ya kumshtaki mume wako? Akaniambia mume wangu ananitishia. Ananiambia nikisema kitu chochote, na alishawahi kumkuta kabisa. Yupo na mtoto wake, anafanya naye usiku wa manane, anashuka kitandani, anamwacha mama kalala kitandani, anashuka anaenda sebeni kuwaingilia watoto, anamuingia huyo mtoto wake.
Akiwa anafanya naye ngono.
Mama akamkuta, alivyomkuta akamwambia unafanya nini? Mamangu aliambulia kipigo.
Huyo dada alipigwa.
Halipigwa, mimi mamangu ameshapigwa sana sana. Akampiga, akampea, akanipigia simu. Nikaenda, nikamwambia hivi mama, utaendelea kuteseka mpaka lini? Kwa nini unamfichia maovu? Sijui na mimi nashinda hata kuelewa, sijui mamangu, sijui hata akili hata ilikuwa imeenda wapi.
Huyo bwana ni mchawi, anakunywa pombe au ana imani za kishirikina. Kwa nini anatembea na watoto wake kuanzia wakiwa wadogo dada?
Nahisi sijui ni madawa tu haya anayoyatumia, sijui tena, yaani hata nashindwa hata kuelewa. Lakini haya yote, hii vurugu yote imekuja kutokea mtoto alivyogundua kwamba baba ananiingilia, huyu mkubwa.
Huyu mdogo.
Lakini huyu mkubwa naye akawa anatishiwa.
Kwa sababu huyu mkubwa anasema kwamba baba ameanza kumwingilia tangia kwa darasa la pili.
Akawa anaogopa kuongea. Anajua babake alimwambia ni hukithubutu kuongea nitakuua.
Lakini pia wakati tumetoka, nyie mlikuwa kwenye gari ya nyuma, sisi tulikuwa kwenye gari yangu. Na tulikuwa na baba pamoja na yule mgambo na Wa majirani ambao wametusaidia. Huyu baba anaonekana bado alikuwa na madawa kichwani.
E, alikuwa nayo.
Na tulivyokuwa tunamuuliza anasema ni mali yangu, mtu akiamua kula mali yake utamkataza? Na nyie mliondoka pamoja na watoto.
E.
Kwenye gari watoto walikuwa wanasema nini?
Watoto wanaongea, yaani watoto kama wale watoto wanasema baba hata akifa hatuwezi kulia. Tunatamani hata baba yetu hata akimpeleka huko hasirudi tena. Nikawauliza kwa nini? Maana anatufanyia vitendo vibaya mno. Kama yule mdogo anasema tuwa tunamuona kabisa anamvua dada, anatusogeza pembeni, anamvua dada, anamuingilia, anamwambia kama hutaki na kutupa nje, ukalale huko huko nje, na amemvua nguo zote. Watoto wadogo mbele ya hawa watoto tena kale kadogo kadasa la kako la tatu ndo kanaongea hivyo, kanasema kwamba tunamuona anamvua dada, anasema hivi ukikataa na kutupa nje ukalale huko nje.
Mbele ya hawa watoto wadogo. Na wakati anakuwa amemvua nguo zote, wakiwa wanaona.
Nguo zote amemvua wakiwa wanaona. Pale walipomchukua pale kumweka kwenye gari, alisema hivi nikirudi na wakatakata mapanga, si mmeamua kwamba kunipeleka jela, ngoja niende, ila nikitoka mtakipata. Ndo hayo ndivyo alivyowaambia.
Ndio alichowaambia, matisho tu. Hakika hujafa hujaumbika, na unaambiwa tembea uone, na vya kuona ndio hivi ambavyo tunaviona. Mheshimiwa Dorothy Gwajima, tunakuomba hili ulivalie njuga. Tunakuomba hili uliangalie kwa namna nyingine tena mheshimiwa. Tunajua umeshakutana na mengi magumu, umeshakutana na maukatili yaliyopitiliza. Tunaomba bila wewe hili hatutoweza sisi wenyewe. Tunaomba serikali yetu chini ya mama yetu Samia Suluhu, mwanamke mwenzetu. Hebu angalia mama huyu alikuwa amefungiwa ndani kama jela, anapelekewa chakula kama mfungwa, analala chini kwenye sakafu kama mtu aliyefungwa. Tunaomba hili tulitetee wote kwa bidii moja, kwa nguvu moja, kwa sababu familia hii imepitia changamoto kubwa sana. Lakini tutakuja kuongea na mama yake akishakuwa kwenye hali nzuri, tuone yeye ana lipi la kusema, kwa sababu hakuna mtoto hata mmoja anayetamani kurudi kwenye ile nyumba, na ni baada ya kugundua kwamba majirani wamejua kile walichokuwa wanafanyiwa watoto hawa. Kila mtoto anaona aibu. Naomba tuungane kwenye hili. Mawazo yangu na fikra zangu na watu waliotuzunguka pamoja na huyu ambaye ni moja kati ya familia ya upande wa mama, hakuna tunachoweza kufikiria. Tumeshampeleka yule polisi, yuko kwenye mikono ya sheria. Tunaomba serikali, polisi, jeshi la polisi, fanyeni kazi ili tatizo. Tutashangaa sana tutakapomuona mtaani kwa kosa kubwa kama hili. Tunaomba sheria ichukue mkondo wake. Sina la ziada, naomba tuendelee kuvumiliana kwenye hili gumu ambalo limekuja mezani kwetu, tukiwa tunasubiri majibu ya madaktari pamoja na majibu kutoka jeshi la polisi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.